Mwite Gigy Money au ukipenda zaidi mwite Mama Maila. Leo wakati baby daddy wake anaitwa Mo J aki have fun na mwanamke wake ambaye yuko naye sasa hivi kwenye mahusiano, and tunafahamu pia walifunga harusi, lakini Gigy Money pia yeye leo amechafua hali ya hewa kwa kutudropishia hii hapa video clip ambayo alikuwa yeye na baby daddy wake pia, huyu jamaa ambaye ni baby wake sasa hivi, wakigombezana sana bwana. Unajua Gigy yuko na mambo mengi. Nafikiri juzi kati kuna interview ambayo imetembea sana, utakuwa umepata bahati ya kuiona. Gigy alitoa machozi mengi sana juu ya malezi ya mwanae na vitu vingine kaizo hapo. Imekuwa ni interview ambayo imeenda viral sana. Sasa ya wakati na kusogezea history juu ya kile kitu ambacho kimefanyika leo, Mo J ambaye ndo mwanaume aliozaa na Gigy Money amepost leo video clip moja ambayo ndani yake kulikuwa kuna diss moja imekaa vibaya kidogo. Nafikiri alikuwa anadedicate moja kwa moja kwa Gigy Money, lakini Gigy Money pia kwa sababu ni mwingi wa habari alielewa vizuri, ameamua kujibu kwa kuvujisha video clip ambayo imepoza ile kauli ya Mo J. Mambo yamekaa vipi? Mimi naitwa Kazeni wako Samba na hii hapa inaitwa Hot Chamber. Na kuanzia kwa kile ambacho amekifanya Petty Money, then nitakurudisha kwa majibu ya Gigy Money kwa kile ambacho alikuwa anakifanya yeye na boyfriend wake siku hii hapa ya leo. Lakini kubwa zaidi, Gigy Money hayuko tayari kabisa kuongezewa mke wa pili na mwanaume wake ambaye yuko naye sahi hapa. Moja kati ya story nzuri leo ambayo imekuwa inatembea sana ni namna ambavyo Mo J anaenjoy na mwanamke wake wa sasa hivi ambaye amezaa naye na Okomlazi ambaye amemuoa sasa hivi baada ya kufunga naye harusi. Kuna maneno ambayo amezungumza pale Mo J amemsifia sana mwanamke wake kuwa mkarimu, vile ambavyo anamjali, vile ambavyo ni mstaarabu na nini, lakini pia amekumbushia kwamba huyu mwanamke wake sio shangingi wa mjini. Hili ndo tatizo limeanzia hapa. Unajua shida inaanziaga pale ambapo mtoto wa kiume unaonekana kama umeanza hivi kupiga vijembe, yani kama tarabu zimeanza kuwa mingi, hapo ndipo majambo zihuaga zinaanzia. Sasa baada ya Mo J kuwa amezungumza alichokizungumza kwamba mwanamke wake sasa hivi sio shangingi, nimeona watu wengi mnauliza hapo down kwamba sasa huyo shangingi ni nani ambaye umewahi kuwa naye kwenye mahusiano. Kwa hiyo kaonekana moja kwa moja huyo shangingi ni Gigy Money, Gigi Mahera. And that's why pia Gigy alichokifanya leo ameposti video clip hii kwa sababu ni yeye mwenyewe ameiposti, of course sio video ambayo maybe imevuja bahati mbaya au what, lakini yeye mwenyewe ameweza kuiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram pale akiwa chumbani kwake takriban masaa 4. Anasema wamekuwa wakibishana ujinga, lakini baadhi ya ujinga ameuposti kupitia Instagram yake pale, yeye akiwa na huyu jamaa yake. Stories zilianza kawaida tu akipiga story, lakini baadaye jamaa aliingiza stories za kutamani kumuongezea Gigy Money mwanamke wa pili. Kuna kauli ambayo Gigy Money amesikika nayo akasema, hata ukitaka nikusaidie nitakusaidia, lakini awe mwanamke ambaye mimi namudu namzidi vitu vingi. Sipendi kuwa na mwanamke ambaye amenizidi vitu. Kwa nafikiri alikuwa anazungumzia mambo mengi amezungumzia, mfano kwenye mahusiano, care na vitu vingine, lakini pia kwenye swala la uzuri lazima Gigy amzidi. Baadaye Gigy akawa mkali kwamba hayuko tayari kabisa kuongezewa mke wa pili, yeye na huyu bwana yake ambaye yuko naye sasa hivi kwenye mahusiano bwana. Kwa hiyo haya ni mazungumzo ambayo yamechukua muda mrefu kidogo, baadaye ikaonekana kuwa na userious kwa Gigy pia. Kuonekana kama jamaa alianza kama utani, baadaye akaanza kuwa serious hivi. Unajua wanaume tuko na njia nyingi za ku express feelings zetu ama ujumbe wetu kwako. Tunaanzaga kama utani alafu tunapima majibu yako. Tukiona unakuja kuja alafu tunaishi na hilo wazo. Kwa hiyo nafikiri bro leo bwana alikuwa anapima upepo baadaye ili aweze kuishi na hili wazo la Gigy, aone mtizamo wa Gigy. Moja kati ya point ambayo huenda ameichukua ni kusikika Gigy akisema atakubali kuongezewa mke wa pili lakini atamchagua mwenyewe na lazima amzidi uzuri. Kwa hiyo hiyo huenda jamaa ameichukua. Kwa Gigy asije kushangaa siku mwamba anamletea mwanamke mwingine ambaye anaamini atakuwa amemzidi uzuri Gigy Money, lakini pia amemzidi mambo ya kia na vitu vingine. So ni story ambayo imeenda muda mrefu sana. Watu wengi pia ilianza kuchukuliwa serious sana kupitia mitandao za kijamii. Kwa wale ambao mmeshuhudia vipande tu vifupi vikimuonyesha Gigy akipanic. Nimeona watu wanasema jamaa amemchoka Gigy mpaka anatamka mtandaoni kwamba anakwenda kumwongezea mke wa pili, lakini wengi mmeweza kuelewa wale ambao mmeangalia muda mrefu. Na kwa bahati nzuri kama umeangalia Hot Chamber sahihi hapo utakuwa unanielewa vizuri ni kitu gani ambacho kilizungumzwa. Hii story ilikuwa ni utani, walianza kama utani lakini Gigy baadaye akaonekana kumind. Kwa hiyo story imekaa hivyo, nafikiri utakuwa umeelewa. Shout out kibao pia kwa kwamba unaitizama Hot Chamber sahihi hapa. Make sure that unadropisha maoni yako hapo down kupitia place ya maoni. Sehemu ni moja tu sahihi hapa, TV ni moja sahihi hapa, kutokea Loyal Tour Country Tanzania.
Wananiitaga Samba kazeni wako. See you next time and here we go.